Wachezaji wetu waliokwenda Tunisia wanaendelea vizuri. Upasuaji umefanyika vizuri kama tulivyotoa taarifa na wanaendelea vizuri sana. Tunadhani kama wiki ijayo wanaweza wakarejea, wiki hii wanaweza wakarejea nchini baada ya kuwa zoezi limekamilika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo Yakuba yeye alienda kufanya check up tu ya kuona maendeleo yake na vitu kama hivyo, na ripoti inaonyesha kwamba anaendelea vizuri sana. Kwa hiyo katika ule muda ambao tulikuwa tumepangiwa, yawezekana ndani ya muda huo huo akarejea kuendelea na majukumu yake ya kuitumikia Young Africans. Na hawa wengine wamefanyia upasuaji umeendelea vizuri. Tunataraji kwamba watakaporejea tutaendelea kuangalia katika kipindi kile ambacho tumeambiwa tuangalie, na watakapokuwa wamepona basi tutakuwa tukitoa progress ya nini kinaendelea mpaka watakapopona na watakaporejea kuitumikia. Huyo anaondoka anajiunga na klabu yake mpya. Lakini kwa sababu bado alikuwa na mkataba na Yanga, mkataba wa miezi 6.
Kunazo taarifa kuhusiana na mchezo wa mabingwa wa kihistoria timu ya wananchi Young Africans pamoja na mafande wa jeshi la polisi Tanzania, Polisi Tanzania kuweza kusogezwa mbele. Zipo hizo taarifa za mchezo ulikuwa usogezwe mbele, sababu za kusogezwa mchezo mbele takufahamisha hapa, utafahamu. Ila kwa mujibu taarifa, mtoa taarifa anasema tumefanya jitihada zote za kuhakikisha mchezo unasogezwa mbele, lakini mpaka asubuhi ya leo jitihada hizo zimeshindikana. Tumefanya jitihada zote za kuhakikisha mchezo huo unasogezwa mbele, lakini mpaka asubuhi ya leo jitihada hizo zimeshindikana. Kwa nini imekuwaje na kwa nini walikuwa wanataka kuweza kusogeza ratiba ya mchezo mbele? Kuna sababu. Kwa hiyo nitakufahamisha. Karibu sana kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia. Hapa ni nyumbani Voice Kitaa TV kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Na mimi nipo tayari kwa sababu hii ndiyo kazi yangu, kuweza kupita pita huko na kuweza kuangalia kitu gani ambacho kinaendelea, alafu nakuja kukufahamisha. Kwa hiyo karibu sana mwana familia. Mengi yanaendelea sasa hivi, ila kubwa zaidi ni kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo mchezo ulioko mbele yao Young Africans, timu ya wananchi, ni mchezo dhidi yao na Polisi Tanzania, ndo mchezo ambao wanausubiria kuweza kucheza kuweza kupigwa. Sasa kwa taarifa zilizopo ni kwamba tunafahamu wazi kabisa kwamba Yanga wapo Arusha na wanasubiria mchezo huo. Sasa uongozi wa timu ya soka Polisi Tanzania umethibitisha kupeleka mchezo wao dhidi yao na Yanga katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha baada ya uwanja wao ushirika ambao upo mjini Moshi kuwa katika matumizi mengine au itakuwa katika matumizi mengine, na mchezo huo unatakiwa ulikuwa umepangwa kuweza kupigwa katika uwanja wa uwanja wa ushirika Jumapili ya wiki hii, lakini siku moja kabla ya mchezo, yani Jumamosi, kutakuwa na tamasha la utamaduni mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo imelazimu uongozi wa timu hiyo kuweza kukamilisha kuweza kuhamishia mchezo Arusha pale kwa ajili ya kuweza kuona jinsi ambavyo mambo yatakwenda. Inaweza ikawa ni habari njema kwa Yanga, kwani wenyewe pia walikuwa wameweka kambi jijini Arusha, tunafahamu kuhusiana hilo, kwa ajili ya kujiandaa na mchezo huo, na walitumia uwanja Sheikh Amri Abeid kwenye mchezo wa kirafiki dhidi yao na Mbuni ambayo waliweza kuibamiza mabao 2-0 kama ilivyo kawaida. Sasa taarifa kutoka kwa Polisi Tanzania zimetolewa kwamba awali walipanga kutumia uwanja wa nyumbani ushirika katika mchezo huo, lakini baada ya kuona inatumika kwenye matamasha ya utamaduni wameona wahamia Arusha, ambapo itatoa urahisi kwa wapenzi wao kuweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kuiunga mkono pia timu hizo. Na anasema athari za kuhamishia mchezo jijini Arusha kutoka Moshi ni kubwa sana, kwa sababu ushirika ni uwanja ambao wameuzoea, pia maandalizi tayari walishafanya ya kucheza hapo, ikiwemo kuweza kuboresha sehemu ya kuchezea pitch, na hata na sasa wanaenda katika uwanja mwingine ambao watakuwa kama wageni. Anasema hivi, katika kanuni mnaulizwa kama ikitokea dharura uwanja wenu wa pili ni upi, na sisi uwanja wetu wa pili ni Sheikh Amri Abeid.
Tunakwenda kupambana kushinda ili, anasema hili ili kubakisha alama tatu nyumbani, na tumefanya jitihada zote za kuhakikisha mchezo huo unasogezwa mbele, lakini mpaka asubuhi ya leo jitihada hizo zimeshindikana, na sasa tunasubiri taarifa rasmi kutoka bodi ya ligi lakini asilimia za kwenda kucheza Arusha ni kubwa zaidi, ndicho ambacho ameweza kuweza kusema makamu wa klabu ya soka ya Polisi Tanzania. Kwa upande wa Yanga wameeleza kwamba wao wamejipanga kuweza kuikabili Polisi Tanzania. Wanasema kwamba wanaheshimu kila mchezo, wanaheshimu kila timu ambayo wanacheza nayo, huku kocha Nasreddine Nabi akisisitiza kwamba wao watakavyocheza ni kama vile fainali. Kila mchezo kwao sasa hivi wanavyouangalia ulioko mbele yao watacheza kama fainali. Maana yake ni kwamba watapambana kuweza kuhakikisha wanapata matokeo ya ushindi. Na kwa mujibu wa kikosi ni kwamba maandalizi yanaendelea vizuri ya timu kwa ujumla, licha ya kwamba baadhi ya wachezaji ambao watakosekana, ila wale ambao wanaotimamu kwa maana kwamba wanaendelea na mazoezi kama kawaida kambini, wapo fiti, hakuna tatizo lolote wala changamoto yoyote ambayo inawakabili kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo kutoka kwenye kambi ya Yanga. Karibu sana, maoni yako ni muhimu, ukiandika mimi itakuwa ni kazi yangu kuweza kuyapitia na nitayafanyia kazi au kufanyia kazi kile ambacho tukomeweza kuweza kukiandika na kukumbusha tu. Taarifa bado ni nyingi sana za kuendelea kuweza kukujuza, hivyo ili kuweza kuzipata hizi kila siku na kila wakati tutakapozichapisha uwe wa kwanza ni rahisi sana. Basi jiunge tu kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo basi utakuwa wa kwanza na pia utakuwa mwanafamilia mkubwa sana wa hii Voice Kitaa TV. Baadaye tena bwana.
Nabi. Ya, wachezaji wetu waliokwenda Tunisia wanaendelea vizuri. Upasuaji umefanyika vizuri kama tulivyotoa taarifa na wanaendelea vizuri sana. Tunadhani kama wiki ijayo wanaweza wakarejea, wiki hii wanaweza wakarejea nchini baada ya kuwa zoezi limekamilika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo Yakuba yeye alienda kufanya check up tu ya kuona maendeleo yake na vitu kama hivyo, na ripoti inaonyesha kwamba anaendelea vizuri sana. Kwa hiyo katika ule muda ambao tulikuwa tumepangiwa, yawezekana ndani ya muda huo huo akarejea kuendelea na majukumu yake ya kuitumikia Young Africans. Na hawa wengine wamefanyia upasuaji umeendelea vizuri. Tunataraji kwamba watakaporejea tutaendelea kuangalia katika kipindi kile ambacho tumeambiwa tuangalie, na watakapokuwa wamepona basi tutakuwa tukitoa progress ya nini kinaendelea mpaka watakapopona na watakaporejea kuitumikia. Huyo anaondoka anajiunga na klabu yake mpya. Lakini kwa sababu bado alikuwa na mkataba na Yanga, mkataba wa miezi 6, yeye ameona abaki amalize mkataba wake na hakuwa na furaha ya kwenda TP Mazembe. Kwa hiyo tumeheshimu maamuzi yake. Dirisha limefungwa la usajili. Tumemrejesha kikosini, tumekuja kujiunga na wenzie kwa sababu nafasi bado zipo na ataendelea kuitumikia Yanga mpaka mkataba wake utakapokwisha, na kama kuna mengine basi tutaendelea nayo. Ya ndio hivyo, kwa maana kwamba sisi tulikuwa tumeruhusu kila kitu kiendelee, lakini kama mchezaji hajaridhia kwenda na vitu vingine naona hakusafiri kwenda kukamilisha vile vitu vya mwishoni ili aweze kuwa na sisi tuweze kumtransfer kwenye TMS. Kwa hiyo ndio maana unaona bado yupo Yanga, maana yake ataendelea kuitumikia Yanga. Kama kungekuwa kuna dharura yoyote ambayo ingefanya asiwepo Yanga, maana yake tusingemuita kwenye kikosi. Kwa sababu bado anaendelea kusomeka kuwa mchezaji wa Yanga na mkataba ulikuwepo, basi ataendelea kuitumikia Yanga. Ndio maana tumemwambia basi njoo uongeze nguvu kwenye kikosi cha Yanga, na amekuja jana usiku, ameungana na wenzake na leo yupo pamoja na wenzake kwenye sessions zinazoendeleza na mwalimu